Ndio wanachungulia nini? Mjue taratibu za hii nyumba. Kama hapa kuna wapangaji wa zamani na nyinyi mliokuja jana na juzi. Nyinyi taratibu mtakuwa mzifahamu, ila hao wengine wanazifahamu, lakini tu wanajifanya vichwa vyao vifua tumbo. Kwa hiyo kitu cha mwanzo cha kuzingatia ni swala zima la usafi. Usafi ndio kitu cha msingi sana katika hii nyumba. Ni kitu cha pili ninachokihitaji, sitaki kuona inapofika saa 2 usiku taa zinawaka, isipokuwa taa ya sebleni tu. Tunafahamiana? Hapo wewe sikukuuliza vizuri wewe. Wewe umetokea mkoa gani?
Nimetokea Njombe huko, kama unaenda Lumesilo ukipitia hii barabara ya Chibweje hiyo.
Nyie ndio mnaonekanaga pale Ubungo muna suti, mmependeza sana, lakini mkiingia toilet unaingia kule na udongo mnachambia.
Huko sio kwetu. Kwetu hatunaga tabia hizo.
Sasa ingia basi nyumba hii hamna. Usije kanizibia ile toilet yangu pale. Sawa? Yaani hapa mwendo wa maji sio tishu wala udongo.
Sawa baba.
Swala la pili. Na wewe kibonge una matatizo sana wewe.
Matatizo gani?
Wewe una matatizo.
Kuzoea.
Jengine. Wewe ndugu yangu unajifanya smart smart. Na kweli ukionekana smart. Lakini usmart ungejenga nyumba ya kwako. Sio hii nyumba ya kwangu kanifanyia smart. Ungejenga kwenu kulipotoka huko nani huko? Bagamoyo kati magereza maeneo huko. Ungejenga huko. Unapotokea huko naposema huko. Sio katika hii nyumba yangu. Ninazungumzia swala zima la kupiga pasi. Pasi mtapiga siku ya Jumapili tu.
Mzee, kutokana na kazi zangu mimi inapaswa mimi niwe smart anytime. Sasa ukiniambia mimi nipige pasi Jumapili tu mzee unanionea.
Nimesema siku ya Jumapili, na Jumapili yenyewe kuanzia saa 6 mpaka saa 7. Maana pale hata TANESCO wenyewe wanakuwa kidogo wamelala, umeme unakuwa unajibalance.
Unazinyima haki za wapangaji. Mzee unakosea kusema hivyo.
Mimi sisi haki za wapangaji. Hii nyumba ya kwangu ndugu yangu, hii ni serikali yangu, ina mali yangu. Wewe hauwezi kuishi katika nyumba hii ama japo kwa hela umetoa. Ama kabisa. Swala jingine, pilau mpaka siku ya Ijumaa.
Pesa ya kwangu.
Sasa kama pesa ya kwako pilau kapike humu, una hela yako kale huko vigengeni, sio hapo.
Lakini mimi simelipa bili ya chumba na natakiwa labda mwenyewe ninapojisikia nina hela yangu nipike kila siku.
Tatizo mnapokula pilau, kama wewe ndugu yangu wewe jana unatoka tu toilet, nimeingia mimi, nimeukuta mzigo umeuacha. Tena mzigo mkubwa, sijui ulikula magimbi hapo ukuweka maji. Ndiyo maana sitaki kuona chakula kinapikwa kama hicho. Swala jingine sitaki kulisahau. Ili tuendane sawa. Na hii ndio sheria yenyewe kabisa. Yaani sheria namba 1 katika karatasi yangu ukiingia hapa unaikuta. Sheria namba 1. Unakuta kabisa pale humu ukipika chakula kizuri, amepita baba mwenye nyumba, apewe hotpot moja. Yaani unahakikisha hotpot hii kama pika mbatata na nyama, hotpot ije ile kubwa ya nani ile ya size ile kanani pale. Jaza pale. Kama huyu mdada huyu. Huyu mdada smart sana. Huyu ndo smart, sio wewe smart, huyu smart. Alafu ukimwangalia msomi yeye kila akipika chakula anajua chakula kizuri kabisa, baba mwenye nyumba lazima ananiletea. Sasa na nyinyi taratibu hizi mwe nazo. Na tena hiyo sio ombi, ni amri.
Sawa baba.
Lakini mzee, unajua hawa si wengine bwana.
Baba, mzee.
Unajua mimi swala umeme bwana wangu mimi ni jambo ambalo la msingi sana kwangu. Kupiga pasi ndio mambo, yaani jambo muhimu sana kwangu swala la kazi unajua.
Yaani kiukweli baba ni anagoma.
Eh.
Wewe pasi muhimu kuliko pilau. Pilau si nyumbani tulizoea kula kwa wiki mara tatu. Mara tatu, Alhamisi, Ijumaa.
Kwa hiyo nahisi wewe ndio jambo la msingi kwa upande wako.
Pilau. Pasi hizi utapiga pasi hizi. Bwana Morris. Morris.
Oi. Ah, nakuja. Niambie.
Sasa, habari yako? Amani.
Ah, vipi habari?
Sasa. Bwana mimi nimekuja hapa kuzungumzia hili swala la baba mwenye nyumba.
Ndio. Baba mwenye nyumba kafanyaje tena?
Pale kwenye kikao asubuhi kuna mada kama tatu hizi amezisema. Mada ya pilau ya kwanza kabisa. Kuna hii mada nyingine ya pasi umeme, yani watu kupiga pasi ovyo. Na kuna mada ya usafi. Kwenye mada ya usafi
Kwenye swala la usafi alilozungumza baba mwenye nyumba, mimi nahisi kwamba yuko sawa. Kwa sababu humu ndani tupo wapangaji wengi na kila mmoja na usafi wake, kila mmoja na mazingira yake alipotokea. Kwa hiyo ina maana kwenye swala la usafi hana shida, yuko sahihi kabisa. Labda kwenye swala la kupiga pasi. Kwenye swala la kupiga pasi, baba mwenye nyumba ni wajibu wake kulizungumza.
ndio.
Kwa sababu umeme pasi inakula umeme sana na umeme unaenda. Haiwezekani kwamba mimi natoa shilingi 5,000 ya umeme alafu siku mbili umeme umeisha kwa ajili ya watu wawili ambao wanapiga pasi.
Na kuna swala la mwisho sana ambalo ndio limeniumiza mimi. Swala la pilau. Yeye atasemaje pilau eti kwa wiki mara eti utapika tu Ijumaa? Wakasasi kwetu tulizoea kula pilau kwa wiki mara tatu. Hapo tu ndo amenikosha baba mwenye nyumba. Hivyo.
Labda nikwambie tu, swala la pilau ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Hela ni ya kwako mwenyewe, unafanya chochote ambacho unajisikia. Nyumba umepanga, unalipa. Umenifahamu? Siku ukijisikia umemisi pilau, basi pika pilau, kula bila tatizo lolote. Labda kitu kikubwa cha kumsaidia, unaweza kumtilia hata kwenye bakuli kidogo, ambia baba mwenye nyumba, leo nimepika pilau, zuie ile hapa. Basi itakuwa hamna shida.
Kwa hiyo hakuna shida. Na kwenye swala la kummegea pilau kwenye ukipoti, hilo ni kukaa na halmashauri yangu mimi ya kichwa. Ukijiridhisha pilau imebaki, anaweza kamegewa. So asiweke ratiba eti mpaka Ijumaa ndo watu wale pilau.
Basi hamna shida kijana wangu, nikwambie kwamba usiwe na stress sana kuhusu swala ile hapo. Fanya chochote ambacho unajisikia, kuwa free kabisa. Tunalipa.
Sawa. Basi sawa. Na kuonesha kwamba kweli imeniuma hiki kitu. Ile karatasi yake aliyoweka pale ukutani pale, mimi nimeitoa. Nipo ndani, unataka niichane.
Sasa hapo wewe ndio unasababisha matatizo. Hapo ndio unaanzisha matatizo yote ndani ya nyumba. Wewe ulikuwa usitoe karatasi, uweke tu, umwachie mwenyewe na maamuzi yake, haina haja ya kutoa karatasi.
Unajua hili swala hata kama ukienda serikali za mitaa labda kwa mjumbe, ukieleza ile ratiba zake alizoziweka pale, yeye anaonekana ndo mpumbavu.
Basi sawa, wewe fanya unachojisikia. Hakuna shida.
Sawa? Mimi naenda kuchukua karatasi kichana hapa, unaona unisubiri hapa.
Basi kwa fanya hivyo.
Bwana hii hapa.
Kwa hiyo mzee, katika vipengele vyote, vipengele ambacho kimekuumba wewe ni hichi cha pilau.
Hichi hapa cha pilau.
Sawa bana, wewe fanya unavyojisikia.
Haya, sawa, ngoja niichane.
Wewe chana, fanya unavyojisikia baba, hamna shida. Ila akikuona utamjibu.
Sawa, kitafune hiki, mimi natafuna hiki hapa.
Haya bana.
Haya, sawa.
Umeamkaje?
Salama, sijui wewe.
Aha, safi kabisa. Naona toka bafuni.
Mtu wa kujimwagia mwagia, si unajua joto ndani.
Aha, sawa. Sasa umeona hii nyumba hii? Hii nyumba hii ya kwangu mwenyewe kabisa. Afu umelipa miezi mingapi vile?
Nimelipa miezi miwili, bado minne.
Minne. Ah, sawa. Katika wapangaji wangu walikuwa niko nao katika hii nyumba, kwa nimekuwa ni mstaarabu sana, tofauti nao wengine walikuwa katika hii nyumba. Na nakumbukumbu uliniambia siku moja wakati unakuja ile nikakuulizia vipi kuhusu familia, ukasema au uko na mtoto wako yupo nyumbani kwenu tu.
Ni kweli, mtoto yuko nyumbani.
Sawa sawa. Sasa mimi katika hii miezi iliyobakia hii nimekusamehe tu.
Asante.
Asante. Yaani wewe nimependa kwa sababu najua hata nikiumwa ninajua hata siku moja unaweza ukanisaidia hata Panadol.
Basi asante, Mungu akubariki.
Asante sana.
Haya, mimi naenda.
Asante. Nani? Njoo mara moja. Unajua toka nifike hapa ija kuona kuingiza huyu ukatoa yule, ukaingiza ukatoa yule. Na mwanzo uliniambia una mtoto wako yuko nyumbani.
Ni kweli.
Na ukasema sasa kiufupi kwa vile ninavyokuona umetulia tulia, kiukweli unastahili kuwa mama mwenye nyumba.
Hapa.
Yani mama mwenye nyumba hii uwe mpenzi wangu.
Babangu, mimi nakuheshimu sana. Alafu mimi na mpenzi wangu. Kwa hiyo haitowezekana.
Sasa kwa nini sasa?
Hapana baba, mimi nakuheshimu sana. Mimi nakuheshimu, mimi haitawezekana mimi kama mama mwenye nyumba. Ni kitu ambacho kitawezekana. Kwa hiyo naomba unielewe kwa hilo.
Sawa, una mpenzi kweli, inawezekana kuwa kuna rais asio na makamo kweli.
Kwa kweli kwangu mimi siwezi, kwa kuwa na mpenzi wangu nampenda sana. Kwa hiyo kwa hilo naomba utanisamehe baba yangu. Samahani.
Sawa, lakini mimi nimekwambia hii nyumba utakuwa mama mwenye nyumba hapa. Yeye yule ni mpenzi wako tu, lakini unamiliki nyumba hii eh? Hata hapa hao wote waliokuwa mia mia humu wote hao wanakuheshimu mama mwenye nyumba.
Hapana, kwa hapo. Hamna baba, mimi naenda.
Hiyo hela sikusamee tena, inabidi ulete tu.
Nimevurugwa leo, nimekuja na nywele sijachana, nimevurugwa.
Halo. Nitalifikiria kwa kesho manake da nimebanwa sana. Kwa kesho naweza nikaja kutembelea. Kesho nitakuja na uhakika. Nikuletee zawadi wapi wakati mwenyewe?
Sasa nilivyokukuta hapa.
Sasa subiri kwanza kidogo.
Maana nimezunguka huko kote nyuma mpaka huko kote na kutafuta wewe.
Shida nini mwanamke wewe?
Na kitu kimoja tu ambacho nataka nikuulize. Hivi wewe nikuulize swali. Wewe umekuwa nani labda? Yaani hatuna tunachokifanya kwa mwenye nyumba likaonekana jema. Tukizunguka huku Lozi, tukirudi huku Lozi, tukifanya hivi Lozi. Wewe Lozi umekuwa nani labda kwa mfano?
Ni mpangaji kama wewe.
Kwa hiyo wewe unaona sisi tunavyofanya na baba mwenye nyumba ni haki kwa sababu wewe tu tukifanya hivi Lozi ananipa hiki, tukifanya hivi Lozi ananipa hiki. Hivi wewe vipi? Umekuwaje labda?
Sasa mwanaume watu yule hana mke. Hamna anayempikia. Mimi ndo kwa sababu ndo upendo unavyojipendekeza ndo nyinyi mnaona kama yule ndo ananitaka au?
Sasa hapo ndo nimepata jibu kamili kwamba kumbe umeona wewe baba mwenye nyumba hana mke, ukaona wewe ndo uwe mazahouse, si ndio? Sikia nikwambie. Haijalishi msaada unatoa hautoi. Sikia nikwambie, kuanzia leo yani hivi ninavyoongea, ukiniona huu mguu wangu umekuja hapa tena, jipange.
Nijipange nini?
Wakati mwenyewe nimepanga wote wale wale wapangaji tu. Lo. Watu wengine bwana, mimi nadhani unakuja kuniletea kitu mahana, kumbe unakuja kulalamika kuhusu baba mwenye nyumba. Lo, hauna taibu. Ah. Bajeti za kwangu unaingilia wewe.
Baba, sasa hivi
Nzuri.
Habari?
naona nakatakata kuni.
Kwema tu. Vipi mbona ugeni tena?
Baba, huyu ni yule mpenzi wangu ambaye nilikwambia. Baby, huyu ni baba mwenye nyumba yangu.
Ah, nikuwe kumfahamu.
Nyumba yangu sihitaji kukuona tena, na kuomba uondoke.
Nyumba gani sasa?
Nitakuitia watu wa serikali. Usiniletee wizi mimi. Huyu mwizi huyu.
Wewe mzee.
Sawa?
Wewe mzee.
Wewe huyu mwizi.
Wewe mzee.
Usiniletee wizi huyu. Yaani hili swali linaonekana kabisa kabaja. Wewe mwanamke, usinifanyie upumbavu mimi hapa. Ondoka na kabaji wenzio. Ondoka tena mwanamke.
Unajuana wewe? Mzee, hebu kuwa mstaarabu kwanza.
Sio ustaarabu, hapa ni maeneo yangu ndugu yangu.
Hata kama hakuna sheria Tanzania inaruhusu kwamba akipanga nyumba basi ndo akae peke yake. Mimi ni mwanamke wangu na mimi ndo nalipa kodi.
Wewe siku alokuja kupanga nyumba, wewe ulikuja hapa. Unalipa kodi nyumba ya nani? Wewe sitakuwa unatuletea wizi hapa. Huyu si mwizi kabisa huyu. Nitakuitia watu wa serikali. Usiniletee wizi mimi. Huyu mwizi huyu.
Wewe mzee.
Sawa?
Wewe mzee.
Wewe huyu mwizi.
Wewe mzee.
Usiniletee wizi huyu. Yaani hili swali linaonekana kabisa kabaja. Kumuona hapa.
Sasa utaki kumuona huyu ni mpenzi wangu, baba tukupende bwana.
Ama unajuana?
Tunajuana naye vipi? Mimi nikwambia baba mwenye nyumba yangu.
Au ni bwana wako?
Sasa bibi bwanangu huyo vipi?
Nimetoka mbali mzee. Nimetoka mbali mimi.
Mimi sina baba mwenye nyumba yangu bwana.
Bwanako.
Nimesema sasa kumuona bwana.
Kuwa
Sawa? Hebu niondoshee.
sasa mimi
Niondoshee hawa wizi wa kuku. Niondoshee.
Si dharau hii.
sasa bibi unaniaje?
Wewe unakuja na wizi wa kuku hapa unatambulisha bwana wako.
Chunga sana mdomo wako.
Mbuzi wangu ameisha hapa kwa sababu yenu nyinyi. Sura ufanani kabisa kuwa nayo.
Wewe baba, sikia nikwambie kitu. Nimekuvumilia, nimechoka. Upo, nimechoka. Huyu ndo ananiweka mjini, huyu ndo ananilipia kodi ya nyumba. Sasa wewe unakuja kumfukuza. Haya. Utanilipia wewe hiyo kodi? Utanilipia wewe, nimekuuliza.
Hapo sikiliza. Hili sio dangulo.
Eh?
Umenielewa vizuri eh? Hili sio dangulo. Hili sio dangulo. Mambo yako ya madangulo huko. Hii nyumba ya heshima.
Baba, nimekuchoka. Nimekuchoka. Yaani ukisikia leo ndo Shadi anaongea.
Ama humo.
Leo Shadi mbaya ndio leo kwa taarifa yako. Nimekuchoka. Unaongea nini?
Hapo sikiliza. Hapo nani?
Niangalie huko.
Ah, hii.
Nini? Kwa taarifa yako hapa umechemsha.
Mnaama humo. Nendeni.
Utatafuta wengine kuonea, hiyo sio Mishadi. Mwangalie.
Mnaama nyote humo.
Utajiji huu nenda nao huko.
Mtaama, nenda wewe.
Kwa nyumba gani? Kwa nyumba gani? Ukajua na hii nyumba. Ukajua na hii nyumba. Mwangalie wewe, nenda zako huko.